Naitwa Abdalah Katunzi, ni mtafiti wa masuala ya habari Tanzania, na leo tumezindua utafiti wa kwanza Tanzania ambao unatazama maudhui ya vyombo vya habari Tanzania kwa kutumia vigezo ambavyo vilikubaliwa na waandishi wenyewe. Kulikuwa mkutano wa kwanza mwaka 2007, tukakutana na wahariri pamoja na waandishi, tukakubaliana kwenye vigezo ambavyo vinapaswa kutumika. Kwa hiyo tulifanya utafiti wa awali mwaka 2007 kuweza kupima hivyo vigezo, na baada ya kujiridhisha mwaka jana tumefanya utafiti ambao umejumuisha vyombo vya habari 25, na leo ndio tunafanya kazi hii ya kuzindua hii ripoti. Sasa ripoti hii imebainisha mambo kadhaa. Mambo ya kwanza ambayo jambo la kwanza tumeliona ni tumeona kwamba bado vyombo vya habari vinategemea sana kwa kiasi kikubwa habari za kupewa. Na tunaposema habari za kupewa tunamaanisha habari ambazo zinatokana na mikutano, habari ambazo zinatokana na mikutano ya waandishi wa habari, au zinatokana na matukio mbalimbali, au zinatokana pia na kesi za mahakamani. Na katika tafiti yetu ambayo imetazama sampuli ya idadi ya habari, makala, vipindi 1886, asilimia 60 ya hiyo idadi ni habari ambazo ni za kupewa. Na hili ni jambo ambalo sisi kama watafiti tunadhani linapaswa kufanyiwa kazi na wadau wote wa vyombo vya habari. Lakini mbili, tumebaini kwamba vyombo vya habari vya mikoani hususan redio zinafanya vizuri sana tofauti na ambavyo ilifikiriwa awali. Ukiangalia katika matokeo yetu ambayo tumeonyesha, unaangalia katika upande wa redio, redio tano zilizofanya vizuri sana ni redio za mikoani. Kuna redio inatoka Pemba, Micheweni, kuna redio inatoka Tabora ambayo ni CGFM, kuna redio ya Dodoma, kuna redio inatoka Arusha. Hizi ni redio ambazo zimejitahidi kufanya vizuri na tunadhani ni jambo jema kwa hizi redio za mikoani. Kwa hiyo wale ambao wanazisaidia pamoja na serikali kwenye ngazi ya mkoa wana umuhimu kwa kweli wa kutazama hili jambo kwa kipekee na kuweza kuwasaidia. Kitu kingine ambacho tumekibaini katika utafiti wetu ni vyombo vya habari vya serikali hususan magazeti, ikiwepo Daily News pamoja na Zanzibar Leo, na vyenyewe vimefanya vizuri. Hatukutarajia wakati tunaanza, kwa sababu unapofanya utafiti unakuwa na nadharia, hatukutarajia kwamba matokeo yangekuwa ni mazuri kiasi hicho, lakini tumeweza kubaini hivyo na kwa kweli tumeona mwelekeo mzuri, isipokuwa upande wa redio sasa serikali au TV ya serikali bado kuna changamoto kubwa. Kiujumla katika kutazama vyombo vya habari vyote tulivyotazama ambavyo ni 24 ukiondoa Jamii Forum, kuna vyombo vya habari ambavyo vimefanya vizuri, ambayo katika hivyo 24 chombo kichoongoza ni gazeti la Jamhuri likifuatiwa na gazeti la Mwananchi, alafu inakuja redio ambayo inatoka Pemba, Micheweni FM, alafu kuna redio ambayo inatoka Tabora ambayo ni CGFM, na chombo cha tano ni Azam TV. Kwa hiyo upande wa TV Azam TV inaongoza, upande wa redio Micheweni inaongoza, na upande wa magazeti gazeti la Jamhuri linaongoza. Sisi tungependa kuzungumza mambo mawili matatu. La kwanza ni vyombo vya habari vyenyewe vijaribu kutazama ya matokeo kama ni kioo kwao, waweze kujipima kutokana na matokeo haya na wafanyie kazi yale maeneo ambayo wanaamini kwamba wanahitaji kufanyia kazi. Na kuna maeneo ambayo, kwa sababu kwenye utafiti huu tunatoa ripoti moja moja kila chombo cha habari pia. Kwa hiyo kuna kitu tunaita performance sheet ambayo kama ni kurasa moja hii inazungumzia matokeo ya chombo. Kwa hiyo chombo cha habari na kutazama kikajiona kinafanya nini au kimefanikiwa katika eneo gani katika maeneo haya ya utafiti. Kwa hiyo la kwanza wao wajipime, lakini pia katika kujipima waandae mafunzo ndani ya chombo cha habari husika, kujaribu kuwafundisha waandishi wa habari katika maeneo ambayo wanadhani ni muhimu yakafanywa kazi. Lakini kuna ngazi ya pili ambayo ni ngazi ya taasisi sasa za vyombo vya habari kama Media Council of Tanzania ambao ndio wamesimamia utafiti, wao wanaandaa mafunzo na tunafikiri kwamba ni muhimu sana na tunatarajia itakuwa hivyo, waweze kutumia matokeo ya utafiti huu kuandaa mtaala maalum ambao utatumika kwa ajili ya kuwafundisha waandishi wa habari. Na tatu.
Sasa hivi vyombo vya habari vimekuwa kama vimefungwa midomo. Kwa hiyo kuna tatizo naweza kusema au changamoto ya sisi wenyewe kujisensa, kuangalia kitu gani kitatoka au kisitoke. Na hii ni kwa sababu kuwa unahofia ukiwa ni mtu au ni gazeti au chombo cha habari ambacho kina mdomo mdomo, anasema kinasema sana serikali au kinasema sana viongozi, huenda mwisho wa mwaka hasa kwenye magazeti usipate leseni ya kuendelea kufanya kazi, au kama uko kwenye radio au television Ukapigwa mafaini au hata hivyo hata leseni yako pia ikavutwa. Kwa hiyo tunatakiwa kama wanahabari tuwe wajasiri katika kazi zetu. Nadhani kwa mtizamo wangu tunaweza tukafanya kazi zetu vizuri kama tunajiamini, na tunajiamini kwa sababu tunafanya kazi ya uhakika na kazi ambayo kusema kweli ina viwango vyote vya ubora katika uandishi wa habari. Kwa hiyo nilikuwa nawaasa waandishi wa habari wazingatie sana sana weledi wa waandishi wa habari, wahakikishe kuwa taarifa ambazo tunazitoa zinafanyiwa kazi kufuatana na ile misingi ya uandishi wa habari, kuangalia vyanzo vyetu vya habari kuwa ni vyanzo vya uhakika, kuangalia vyanzo mbalimbali vya habari ambavyo vinaweza kusaidia katika kutoa ile taarifa na kuifanya iwe kamilifu.